Ni maelfu ya kilomita kutoka mstari wa kwanza wa vita nchini Ukraine, lakini hapa katika nyanda za juu za eneo la Murang'a athari ni dhahiri kabisa. Kenya ni mojawapo ya wauzaji wakubwa wa majani chai kwa mataifa ya Urusi na Ukraine. Mwaka jana tu iliuza dola milioni 50 kwa mataifa hayo mawili. Wakulima kama Samuel Mushiri wameshuhudia kupungua kwa agizo la zao lao kutoka Moscow na sasa wanaishi kwa wasiwasi mkubwa.
Wasiwasi wetu iko mingi. Mwaka jana kulikuwa na corona, majani haikuwa inaenda huko. Sasa kama vita imetokea Ukraine, sijui kama ni mashamba tutauza hapa ama tutoroke ama tufukuze wafanyikazi wetu, sijui tunaenda wapi, hatujui tunaelekea wapi. Labda hiyo vita hata hii sijui organization gani inaweza saidia hiyo vita ishe, ndio majani yetu ichukuliwe.
Na kwa sababu hakuna ndege kuelekea Urusi na Ukraine, majani haya ya Samuel hayana uhakika wa kupata soko.
Sio majani chai tu ambayo itaathirika. Kenya ni mojawapo ya wakuzaji wakubwa zaidi wa maua ulimwenguni. Mataifa ya Urusi na Ukraine wameibuka kama wanunuzi wakubwa wa maua kutoka mashamba kama haya, ambao kwa sasa wanahofu kuhusu hatma yao.
Mwaka jana Kenya ilikuwa chanzo cha tatu cha maua nchini Urusi, na sekta hiyo hiyo ilikuwa imeanza kupata nafuu kutokana na athari za janga la COVID-19. Mashirika ya kibiashara yanasema Kenya iko kwenye hatari ya kupoteza takriban dola milioni 100 kila mwaka kutokana na vikwazo vya Urusi.
The industry is being hit.
Sekta hii imeathirika na janga hili lililosababishwa na binadamu.
This man-made, unexpected disaster.
Asilimia 15 ya mazao yao ya maua nchini Kenya yalikuwa yakielekea katika eneo hilo la Europa, kwa maana ya Urusi na Ukraine.
15% of the wholesale, 15% of the wholesale production in Kenya goes to that part of Europe.
Na sio tu kwa wakulima wa Kenya, wakuzaji wa Colombia na Ecuador pia walikuwa wakisafirisha maua huko huko.
And it's not just Kenyan growers, Colombian growers and Ecuadorian growers also supply Ukraine and Russia.
Lakini tishio kubwa la mzozo huu kwa bara Afrika ni usalama wa chakula. Takriban asilimia 40 ya ngano kutoka Urusi na Ukraine husafirishwa hapa barani. Siku chache tu baada ya vita kuanza, bei ya ngano ulimwenguni iliongezeka kwa asilimia 70. Bei ya mahindi, soya na gharama ya mafuta ya alizeti pia imepanda juu sana. Wataalam wanasema ni mapema kutabiri athari kamili ya mzozo huu kwa uhakikisho wa chakula ulimwenguni, lakini wanakiri dalili za hatari bado zipo.
The sanction
Vikwazo vilivyowekewa nchini Urusi vinaathiri mfumo wa kimataifa malipo, na hii inatatiza uuzaji na ununuzi wa bidhaa. Kwa hiyo, kwa maoni yangu, nadhani kwa mwaka huu wote wa 2022 bei ya bidhaa muhimu zitaendelea kupanda, na bila shaka ni mataifa yaliyoendelea na yale maskini barani Afrika, Mashariki ya Kati na baadhi na yale ya bara la Asia ambayo yataathirika kuliko yale yaliyostawi.
than the developed world.
Huku vita hivi vikiingia wiki ya tatu sasa, tunaanza sasa kushuhudia athari zake kwa uchumi. Hakuna eneo la ulimwengu ambalo halitaathirika, na jinsi mzozo huu unavyoendelea ndivyo makali yake kwa uchumi yatazidi. Emmanuel Igunza, BBC.